Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira wilayani Kahama, Allen Malwa, amesema uharibifu wa makusudi wa miundombinu ya maji huisababishia serikali hasara na huchangia ongezeko la bei ya maji kwa wateja.
Na ni wito wangu kwa wananchi wenzangu waelewe kwamba hii miundombinu serikali inatumia hela nyingi sana sana kuijenga, na hii fedha hakuna sehemu nyingine ambayo inatoka isipokuwa kupitia serikali yetu. Ni kodi za wananchi hawa hawa ambao ndio sisi tunaozilipa zinazotumika kuja kujenga hii miundombinu. Hii miundombinu serikali imeitika wito wa wananchi na kuwaletea huduma ya maji, basi sisi tuwe ndio walinzi wa kwanza wa miundombinu. Inapotokea mwenzetu akaenda tofauti na matumizi sahihi ya miundombinu, basi tujue kwamba huyo sio kwamba analeta tatizo tu kwa serikali, isipokuwa anasababisha serikali kutumia fedha ambayo pengine ingeenda kununua madawa mtu akatibiwa, au ingeenda kulipia watoto shule wakasoma, ikarudi tena kutumika kuja kurekebisha miundombinu ambayo sisi wenyewe tumeamua kuiharibu.
Sambamba na uharibifu wa miundombinu, pia mkurugenzi huyo ametoa wito kwa wakazi wa mji wa Kahama na vitongoji vyake kuvitunza vyanzo vyote vya maji vilivyokuwa vikitumika kabla ya ujio wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria.
Na katika hili nitilie mkazo kabisa kwamba jamani, maji ni uhai, tusifanye mchezo na maji, especially vyanzo vya maji. Maji tunayoyapata ni kweli yanatoka Ziwa Victoria, lakini mitambo ni kama mwanadamu, inaweza ikalala ikiwa hai ikaamka asubuhi imekufa. Kwa muda itakayokuwa haifanyi kazi, hivi vyanzo tulivyo navyo kwa sasa, na hapa nitoe wito kwa mkazo kabisa kwamba jamani, tuendelee kuvitunza, hasa bwawa letu tulilonalo hapa mjini. Yeyote atakayetaka kuleta matatizo ya kuharibu vyanzo vya maji vilivyopo, kwa kweli hatutamuelewa na wala hatutamvumilia, na serikali kwa ujumla haitamvumilia.
Nao baadhi ya wakazi wa mji wa Kahama wameunga mkono wito uliotolewa na mamlaka hiyo, ambapo wametoa ushauri wa kutunzwa kwa vyanzo vyote vya maji vya zamani ili viweze kutumika inapotokea dharura.
Wananchi wanaoendelea kuchafua hili bwawa, na mpaka mwaka jana mkuu wa wilaya alikuja hapa akawapiga stop watu wengine walikuwa wanaishi mazingira ya karibu zaidi, na akawaambia kwamba muishie hapa mwende huko, lakini wengine bado mpaka sasa hivi wanaendelea kuchafua. Hao watu naomba wasilichafue hili bwawa, hili bwawa linatusaidia. Kwa mfano,
Maji yanapokosekana, inapotokea kwamba yanakosekana pengine kwa kutoka kule yanakotoka, hilo bwawa la ni maana ni akiba ya mji huu kwa maji, maana hatuwezi kujua kesho na kesho kutwa source yote ikaharibika kutoka chini Mwanza, alternative inakuwa haipo.
Kutoka hapa katika halmashauri ya mji Kahama, Suleiman Abedi wa Sayari ya Imani.